Mechi ilitoa kile ambacho watu walikitegemea kwanza.
Matarajio ya watu wengi ilikuwa ni kuona Azam anapoteza mechi.
Kweli?
Yeah, na ndio idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wana expect hivyo kwa sababu
Umewazungumzia watu wengi, yani hapo unawasemea watu.
yeah, idadi ya watu wengi walikuwa mimi sio msemaji wa watu wengi.
Kwa msemaji wa watu wengi, Rashid.
Yani expectation ya watu wengi ilikuwa ni kuona Azam anapoteza mechi kutokana na mfululizo wa matokeo mazuri kwa Young Africans wanapokutana mara hivi karibuni ambapo Azam mechi mbili zimemponyoka mikononi mwa Young Africans.
Kwa maana kwa
Kwa watu wengi hawakutarajia kuona matokeo ambayo yametokea jana, umeelewa? Na ndio maana haikushtua hata pale ambapo Azam alipokuja kusawazisha, bado watu walikuwa wanaitazama kama Azam ni timu ambayo labda pengine inaweza ikaja wakasawazishiwa wakafungwa tena. Na bahati mbaya zaidi Yusuf Dabo alikuwa yuko very trick kwenye kuangalia namna anategua mitego ya Young Africans, lakini Yanga walikuwa wanaonyesha namna ambavyo walikuwa wanaitafuta goli kwa muda mrefu zaidi na Azam FC walikaa nyuma ya mpira kwa muda mrefu, lakini namna ambavyo walikuwa wanakaa kwenye utaratibu wa kikubwa sana, yaani kuwafanya wale wachezaji wote hatari kutokuwa kwenye maeneo ambayo yanaweza kuwapa nafasi nzuri ya kuwadhuru, sio? Walilazimisha kumfanya Mudathir kupata mipira ambayo haimfanyi kuingia kwenye boksi mara kwa mara na hakiingia na kuta idadi kubwa ya watu wanaenda kublock. Walimfanya Aziz Ki pia kutokuwa comfortable zaidi. First touch ya kwanza ya Aziz Ki ilikuwa ni lazima mtu aende kudisturb, kwa hiyo ilikuwa inamnyima uhuru wa kufanya decision yoyote. Hali kadhalika ili Max pia Nzengeli eneo ambalo alikuwa akienda akimove, akirudi anakuta tayari kwenye eneo lake kuna mtu amekaa pale Gibril Sillah, umeelewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yusuf Dabo jana alifanyia vizuri sana trick za Gamondi na kuweza kumoutshine, lakini so far ilikuwa ni mechi ambayo haikuwa ya intensity hivyo, lakini ilikuwa ni mechi ambayo unamtazama mmoja anataka kufanya nini dhidi ya mwingine kwenye ubora ambao alokuwa nao.
Nimsikie Michael Hyera. Wakati mchezo unaanza dakika 15 za awali ni kama Azam waliwapatia Yanga nafasi ya kucheza. Na Yanga walicheza sana kwenye lango la Azam katika hizo dakika 15 za kwanza. Ndio maana tunashuhudia mpaka goli linapatikana dakika ya 9. Ni jitihada ambazo walizifanya toka awali. Kitu gani ambacho Dabo alikuja kukibadili na kuanza kuiona Yanga na yenyewe inaogopa kusogea kwenye lango, Azam wakaanza na wenyewe kufika kwenye lango la Yanga, kitu ambacho kilipelekea Azam na wenyewe kupata goli la kusawazisha?
Kwenye hizi dakika za mwanzo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15 zilikuwa ni dakika ambazo ukiangalia kwa jinsi ambavyo Yanga walianza mechi, walianza kwenye pressure ya juu, kwa maana ya kuwapa pressure sana ya Azam kwenye lango lao. Ndizo nyakati ambazo ukiangalia moments nyingi Yanga alikuwa anapiga zaidi kwenye lango la Azam FC na walikuwa wanapeleka hatari kwenye lango la Azam FC. Pengine walikuwa wanatamani kuwa wa kwanza kupata goli na hilo lilikuwa linahakikishia wao kwamba wanaweza kuwa comfortable kwenye mechi kuliko ambavyo wangeruhusu Azam waweze kupata goli kwenye ule mchezo. Na ukiangalia kabla ile goli ambalo limefungwa na Clement Mzize, zilikuwa zimetengenezwa pia nafasi nyingine mbili ambazo zote alizipata mwenyewe Clement Mzize. Kuna moja alipigiwa cross nafikiri, na kama nakumbuka vizuri ni Pacome.
Pacome.
Alimpigia Pacome.
Yes, ile receiving yake ikawa mbovu, tayari akawa amekosa hiyo nafasi.
First touch ikawa mbaya.
Lakini alikosa pia nafasi nyingine ambayo alitengenezewa na Stephane Aziz Ki. Alikosa, lakini akaja kuipata hiyo nafasi ya tatu. Kwa hiyo ndani ya dakika 9 tu ilikuwa ni katika kipindi ambacho Yanga walikuwa wameshatengeneza nafasi tatu za wazi, wakatumia nafasi moja. Pengine kwenye hizo nyakati unasema kwa mshambuliaji kutengenezewa nafasi tatu na kutumia nafasi moja kati hizo tatu sio uwiano mbaya. Lakini ulikuwa ni wakati ambao Azam FC nafikiri alikuwa bado hawajachangamka hivyo kwenye eneo la ulinzi. Hata ile goli ambalo alikuwa amefungwa, idadi ya wachezaji ambao walikuwa kwa upande wa Azam FC ilikuwa ni kubwa.
Ni wengi.
Yes, lakini utekelezaji wa majukumu ndio ulikuwa ni changamoto. Yaani kuwa na idadi kubwa ya wachezaji ni jambo moja, Jambo la kutekeleza majukumu kwenye kuzuia ni jambo la pili ambalo ndio jambo la muhimu zaidi. Mnaweza mkawa na numerical advantage kama ambavyo ilikuwa hapo. Angalia wakati Clement anaenda kushindana na hawa wachezaji wa Azam FC, idadi ya wachezaji ambao wangeweza kwenda kumzuia, lakini wakashindwa kufanya hiyo kazi. Clement anaondoka, anawacha mpira kwa Aziz, anaondoka tena, anawekea pasi ya pili, anaenda ana receive, idadi ya wachezaji wakiwa wengi wa Azam FC, lakini anaenda anaitumia hiyo nafasi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye dakika za kwanza ni vile ambavyo Young Africans alikuwa analazimisha zaidi kuweza kupata goli mapema na akalipata hilo goli. Baada ya kupata goli, unachotakiwa kumpongeza mwalimu wa Azam FC pamoja na timu kwa ujumla wake ni jinsi ambavyo walikuwa wako kamu. Yaani unajua kuna wakati mnaweza mkafungwa goli afu mkatoka kwenye reli, lakini kama mnafungwa goli na bado mnabaki kwenye njia yenu kwamba bado tunaweza tukacheza against timu ambayo imetangulia goli, maanake ni kwamba umeweza kutuliza akili za wachezaji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo huo utulivu wa kiakili kwa wachezaji unatengenezwa na benchi la ufundi kwa maana ya wale ambao wako kwenye benchi, lakini pia wakati mwingine unatengenezwa na wachezaji ambao wako ndani ya uwanja kutokana na uzoefu ambao wanakuwa nao, wakiamini kwamba tumetanguliwa goli lakini hatujapoteza mechi. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kwamba Azam FC walikuwa wanaamini bado tupo kwenye wakati mzuri ambao tunaweza tukatengeneza nafasi na kufunga, japo wao wametangulia, kwa maana Yanga ametangulia, lakini bado tunaweza tukawa kamu. Kwa hiyo alichokifanya Dabo ni kuweza kuwatuliza tu wachezaji kwamba mnatakiwa kuwa kamu kwa ajili ya kucheza hii mechi bila kupanic, bila kutumia nguvu kubwa sana kwenye kufanya kitu chochote. Lakini walikuwa kamu kwenye hizo nyakati zote ambazo walikuwa wanacheza mpaka pale ambapo walikuwa wanaona kwamba game ipo sawa sawa. Na kizuri ni kwamba yeye alikuwa amebakia kuwa ni timu ya pili kiwanjani. Hakutaka kuonekana kwamba ni timu ya kwanza kiwanjani. Muda mwingi alikuwa anaonekana yeye kuwa nyuma ya mpira. Maana yake ni kwamba alikubali kwamba tumetanguliwa goli moja, lakini bado tunaweza tukakaa nyuma, tukaanzisha mashambulizi kutokea huku nyuma tukaenda kushambulia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo namuona mwalimu wa Azam FC alifanikiwa, akaifanya mechi kubakia kuwa ni ngumu na akaifanya pia Young Africans kupata maswali magumu kwamba mnawezaje kuifungua Azam FC ambao walikuwa na bado kuwa na nyakati nzuri hata wakati ambao Yanga alikuwa anamiliki mpira.
Hebu nisikie Rashid, kwenye build up ya magoli ya Azam, magoli yote mawili, Nixon Kibabage ni miongoni mwa wachezaji pia ambaye amehusika sana kushuhudia magoli hayo yakitengenezwa kwa ukaribu zaidi. Goli ambalo amefanya, ameokoa mpira ambao ulipigwa kuelekea kwenye lango. Baada ya hapo unakutana na Jibril Sila, kipa Diarra anashindwa kuweka mikononi, lakini pia mchezaji mwenzake ni Ibrahim Bacca nadhani kama sikosei, aliyekuwa pale ameshindwa pia ku clear ule mpira.
Ilikuwa Baka ya.
Goli la pili, Sila anatembea na mpira mpaka kwenye mstari wa unaitwa goal line.
Goal line.
Goal line
Yes, unaitwa kwenye goal line. Ananyosha mikono, ananyosha mkono kumaanisha kwamba ule mpira umetoka. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekea Yanga pia kuadhibiwa kutokuwa kwa umakini katika eneo lao la ulinzi.
Goli la kwanza of course ni uzembe. Goli la kwanza nafikiri defense ya Yanga alikuwa ni uzembe tu umefanyika. Ukiangalia uzembe wa kwanza umefanyika baada ya Pacome ule namba 25
26
26.
25 nani?
alimpisha,
Alimpisha Jibril Sila.
ano alikuwa ni Kipre.
Alikuwa Kipre,
Ndio alikuwa anatoka
Ni
alikuwa Kipre,
na
Pacome.
alimpisha, alikuwa Pacome ndo alimpisha, yes.
Pacome ndo, yes, ndo alimpisha katika boksi.
Pale ndipo ambapo uzembe ulianza. Baada ya kuamini kwamba mgusano wa aina yoyote pengine ingeweza kutokea, ingetokea penalty.
yes, penalty
Akiamini kwamba wenzake watakuwa kwenye line nzuri ya kuweza kumsaidia majukumu ya kiulinzi, sio?
Yeah.
Ikapigwa cross nzuri, cross ambayo ilikuwa 50-50 between defenders and goalkeeper. Ule mpira ulivyoruka hapakuwa na communication nzuri kwenye blind side ya Kibabage.
Ya Diarra.
ya Kibabage.
Umeelewa? Kwenye blind side hapakuwa na communication. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna communication, kwa uzoefu aliokuwa nao Kibabage, ilikuwa ni rahisi ule mpira kuuacha na ukapita. Lakini hakujua nyuma yangu kuna nani. Akaona it's better ule mpira anyanyue mguu, ule mpira umgonge, akiamini kwamba ule mpira ulikuwa na nguvu, ungemgonga na ungeenda mbali zaidi. Baada ya kuegesha mguu, ule mpira ukamgonga, ukadondokea eneo la karibu. Kitu ambacho kilitokea, Diarra alishindwa kwenda ku intervene Umeelewa? Yale mazingira ya kumfanya Baka pengine kuto kumfanya kufanya majukumu yake, sio?
Ndio. Yeah.
Lakini Baka alicho baada mpira kudondoka, Baka alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya ku clear.
Ya kucheza lakini alikuwa tayari mwili hauwezi kufanya kile ambacho tulikuwa tunakitegemea.
Of course no, ni zile movement, unaelewa, ni movement za kibinadamu tu, unaelewa kwamba mpira tayari mimi nisha bend upande huu, afu mpira umekuja kwenye mazingira ambayo ni ngumu, yani kwa alilazimika kufanya tukio lake la mwisho kabisa ambapo asingeweza kufanya kitu kingine chochote, umeelewa?
Ni ngumu.
Akaugusa, na bahati nzuri position ya moja kati ya kitu kizuri ambacho kilifanyika kwenye makosa ambayo alifanywa na safu ya ulinzi ya Young Africans ni position ya Gibril Sillah na Faisal Salum. Ule mpira angekosea hata Kibabage kwenye first touch ya kwanza, eneo alikuwepo Faisal Salum angeweza kumwadhibu, lakini nafikiri pongezi za dhati unaweza kumpelekea zaidi bwana mdogo nani ambaye alilazimisha kuingia na ule mpira na kupiga ile cross, Kipre, yes.
Sawa. Michael, hapa hapa kwa Kipre ndiye mchezaji ambaye jana aliamua hii mechi kwa upande wa Azam FC.
Walioamua mechi kwa upande wa Azam FC, ukimweka Kipre peke yake sidhani kama itakuwa ni sawa. Nafikiri kuna wengine wa ziada ambao walifanya pia kazi ya Azam FC kuwa rahisi kiwanjani.
Mchango wa Kipre kwenye mechi ya jana.
Yes, mchango wake ulikuwa ni mkubwa kwa sababu Kipre unajua ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wale tunasema mawinga ambao ni runners wazuri na dribblers wazuri. Yaani anaweza akadribble na anaweza akakimbia, lakini pia ni winga ambaye mlinzi ukienda kukutana naye anakuambia, anakupa sababu ya kufikiria mara mbili au mara tatu jinsi gani ambavyo unatakiwa kumzuia. Na ni winga ambaye pengine wakati mwingine hahitaji sana kuwa na space na muda mwingi wa kukaa na mpira. Unajua kuna winga ambao anahitaji sana muda na sehemu ya kukimbia ili aweze kuwa na madhara. Lakini kwa Kipre Junior ni mchezaji ambaye ukimwangalia anavyocheza, yani anaweza akawa na space ndogo tu, kwamba ni sehemu ndogo sana, lakini space hiyo ndogo anaweza akaitumia kwa ajili ya kwenda kukuzuru.
Sprint.
Kwa Kipre, kwa jinsi ambavyo anacheza, unamwona alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaonesha Young Africans kwamba hata kwenye maeneo ya pembeni pengine sio imara kama ambavyo tunaona kwenye mechi nyingi. Kwa Yanga ni ngumu sana Yanga kuonesha madhaifu yao pale ambapo wanacheza na timu ambayo inaonekana sio imara uwanjani. Kwa hiyo kuexpose makosa yao unahitaji kuwa na wachezaji kama wale. Alichokifanya Kipre Junior ni kuexpose makosa ya Yanga kwenye maeneo ya fullbacks.
Ambao watu walikuwa hawajui
Yani sio kwamba unajua, unamjua yule ulimsikiliza Dennis Kitambi kwenye mechi ambayo alicheza dhidi ya Yanga.
dhidi ya Young Africans. Yeah.
Kabla ya mechi unakumbuka alichokuwa anakizungumza? Alikuwa ana expose matatizo ya Yanga, lakini wachezaji wake walishindwa kwenda kutumia yale madhaifu ambayo Yanga wako nayo.
Walikuwa wana uwezo kuyafeed.
Yaani kujua madhaifu ya Yanga sio issue. Unaweza ukajua madhaifu ya timu, lakini nani ambaye anaenda kuexpose yale matatizo ambayo yako kwenye timu? Kwa alichokifanya Kipre plus Gibril Sillah ni kuweza kuonesha Yanga kwamba okay, mna ubora kwenye maeneo ya fullback, kwamba fullback wao Kibabage kwa mfano na Yao Kouassi ni mafullback ambao wanaonekana kuwa na tank, yani wanaonekana kuwa ni mafullback ambao wanaonekana kuwa na energy kubwa sana kiwanjani, kwamba Yao anaweza akapanda kwenda kushambulia, anaweza akarudi kuja kuzuia, lakini kwenye moment ambayo alikuwa anaondoka kwenda kushambulia ndio moment ambao wao wanakuja sasa kuambia kwamba wewe unatakiwa kukaba, tuoneshe jinsi ambavyo unaweza kukaba. Kwa wale walikuwa ni mawinga ambao ulikuwa unaona jinsi ambavyo walikuwa wanaonesha kwamba nyinyi mnaonekana kuwa bora kwenye ile eneo la kwenda kushambulia, lakini eneo la kuzuia mko sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kulikuwa na maswali mengine pia ambayo walikuwa wanauliza.
Sawa, hayo yanazungumzwa na wachambuzi Michael Hyera pamoja na Rashidy Hamis the Heavyweight Pandit kuhusiana na kile ambacho kilijiri jana. Kwanza tukio la Faisal Salum kuzungumza kwa mara ya kwanza kwamba anaiheshimu Yanga, bado Yanga ni kama Yanga bado inaishi moyoni, kwa sababu kwa namna ambavyo Yanga walimtoa Zanzibar akiwa na JKU, anaenda Singida United kipindi kile. Singida United hakucheza mechi hata moja. Yes, hakucheza mechi hata moja, anakuja Young Africans na Young Africans wanampatia njia ambayo mpaka sasa hivi tumeiona akiwa nayo. Ni maneno ambayo wachezaji wanaweza wakayazungumza kwenye timu ambazo zimewalea ama timu ambazo zimewapatia mafanikio.
Kwa sasa hivi Feisal na Yanga, hii inaweza ikarudisha ule ukaribu ambao pengine watu walikuwa wakiona kama Feisal alichokifanya kutoka Yanga kwenda Azam, mashabiki wengi hawakupokea kwa mikono miwili. Hili linaweza likamrudisha kwa mashabiki wa Young Africans.
Of course ni kitu ambacho unajua katika moment ambayo pengine Mangasore labda unaweza kama umefuatilia lakini hukuifuatilia kwa kina. Katika saga yote ambayo ilikuwa inatokea kati ya Young Africans na Fei, mashabiki wa Yanga hawakuwahi kumchukia Fei. Walikuwa wanachukia zile moment zilikuwa zinazoendelea.
Wewe ndio kufuatilia. Wewe ndio kufuatilia.
Mimi nakwambia kuna
Sasa kama unachukia moment, asikiliza. Kama unachukia moment ina maana kwamba unachukia moment za Feisal kuondoka.
wachezaji ambao walitoka Simba kaenda Yanga, wa Simba kaenda Yanga, Yanga kaenda Simba. Yaani kuna wachezaji ambao walichukiwa kabisa typical na mashabiki wa timu fulani.
Hebu naomba nisaidie. Moments ambazo unasema kwamba wachezaji wa mashabiki walikuwa wanachukia ni moment zipi?
Eh?
Zipi?
Ni baadhi tu ya maneno ambayo alikuwa akiyatoa Fei yalikuwa anawakera mashabiki.
Maneno yanawakera ila sio mzungumzaji.
Yalikuwa anawakera yale mashabiki.
Wewe. Hicho kitu hakiwezekani bana.
Lakini in case ya kusema kwamba eti washabiki wa Yanga walimchukia Fei kabisa, hiyo mimi sikuwahi
Sikiliza Rashid. Rashid. Sikiliza, wakati Feisal anaondoka Young Africans, yani wakati anatangaza kwamba mimi sitaki tena kuitumikia Young Africans, ni wakati ambapo Yanga ilikuwa na kampeni ya kombe la shirikisho. Kampeni ile watu wengi wakahisi kama Feisal anasaliti kutokushindwa kutekeleza majukumu ya Young Africans wakati wenyewe wapo kwenye mapambano.
Ndio maana nakwambia, yani ngoja
Kusema kwamba hawakuchukia, hapana, wewe unanidanganya.
ngoja nikwambie.
Unanidanganya mimi, unamdanganya mtazamaji. Au mtazamaji unasemaje?
Sikiliza sasa. Mimi nakwambia, sikiliza nikwambie Mangasore.
Kwa unataka kumpigisha shoti yeye na
Ngoja nikwambie Mangasore.
Kama maneno, sikiliza, kama maneno ya ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba moments ambazo unasema kwamba walikerekwa na moments, na moments ambaye anahusika ni mtu ambao alikuwa kwao, ni moja kwa moja ni kitu ambacho hakikuwafurahisha.
Mashabiki wa Young Africans. Yaani mimi ndio nachokwambia, yani kitu ambacho kilikuwa kina mashabiki wa Young Africans wengi ambao walikuwa wanachukizwa ni yale maneno alikuwa anazungumza Fei.
Lakini hawachukizwi na
Umeelewa? Lakini walikuwa hawachukizwi na Fei. Sio kama wananielewa. Yaani walikuwa hawachukizwi na Fei.
yani walidhani yani
Ila baadhi ya yale maneno alikuwa akiyazungumza kuhusiana na timu yao ndio walikuwa yanawakera. Kwamba sisi tunakula ugali na nini? Na sukari, sijui niondoke, nikiondoka mimi sio abaki nani, unaelewa? Hivyo vitu vilikuwa vinawakera.
Mimi siamini kama ugali na sukari kala kambini.
Lakini
Pengine kala nyumbani.
ni vitu hayo ni matokeo madogo. Yaani ila katika kuamini mashabiki wa Young Africans walimchukia Fei, hicho kitu mimi mwenyewe na prove kwamba haikuwahi kutokea.
sema mimi nachojaribu kiona ni kwamba
Michael.
Umeelewa?
kwenye hilo hilo kwanza, kwenye ile la Feisal na hiki ambacho kimetokea hapa, kuondoka kwa Feisal kwenye klabu ya Yanga alikuwa jambo ambalo liliwafurahisha wana Yanga.
Halikuwafurahisha.
Yes. Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Fei ameondoka Yanga wakati ambao Feisal akiwa ni moja kati ya wachezaji wa kikosi cha kwanza kwenye kikosi cha Yanga.
Muhimu sana.
Kitu cha pili, aliondoka wakati ambao timu ipo kwenye mashindano,
Ligi kuu, kombe la shirikisho na kombe la shirikisho la Azam.
yaani kwenye ligi na kombe la shirikisho. Kitu cha tatu, yes, kitu cha tatu, Fei aliondoka Yanga alafu kukawa na hali fulani ambayo Yanga alikuwa anamlazimisha yeye arudi, alafu akawa anakuja na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanakuja nyuma yake.
Mashindano yote matatu.
Kwa hiyo ukiangalia yale mazingira kwa namna yoyote, ndio maana unaona kuna moments Yanga alivyokutana Yanga, Feisal amekutana na Yanga baada ya kuondoka mara moja. Hii mara ya pili ilikuwa mara ya tatu, sio?
Hii mara ya tatu.
Amekutana nao kwenye ligi, alikutana nao kwenye Azam, kwenye ngao,
Hii mara ya tatu kwenye nini ile?
Sawa.
amekutana nao hapa. Ukiangalia kwenye moments zote hizi ni kama kila mmoja alikuwa anasubiria kuona Feisal atafunga kwenye mechi
Atareact vipi?
Sawa.
dhidi ya Yanga na atareact kwa namna gani
Na mimi nimeuliza ili swala litamrudisha karibu sana na wale ambao kwenye mahusiano mazuri na
kwenye mahusiano. Yes, kwenye mahusiano sasa kati yake yeye na Young Africans kwenye hichi ambacho amekifanya.
Of course itarudi.
Of course angeshangilia kwamba kama Mabadiliko alishangilia kwamba nimefunga, ingekuwa sio, yani ingetia ile hasira zaidi, lakini kwa hichi ambacho amekifanya angalau
Basi sawa. Ila wewe uko unanidanganya.
Mimi nakwambia
kimekuwa sawa.
Tutazungumza baadaye. Wewe uko unanidanganya.
hawakuchukia, hawakumchukia.
Hapana, yani kusema kwamba kumchukia
Sawa.
Hawakumchukia.
Feisal kwenye zile moment, yani kama ilivyokuwa, unakumbuka kipindi kile Morrison na ile saga yake, au kama useme mashabiki wa kumchukia, sema walimsamehe kwa sababu moment za mpira zinapita.
Hawakumchukia.
Yaani kuna muda mambo yanapita, unarudi, maisha yanaendelea.
Rashid, sawa.
Lakini kusema kwamba kumind kipindi kile ilikuwa sio sawa.
Naam, asante sana Michael Hyera, lakini nishukuru pia kwa Rashidy Hamis. Tulikuwa tukitazama kile ambacho kilifanyika kwa Faisal Salum baada ya kufunga goli la pili na kuweza kuomba radhi mashabiki wa Young Africans, lakini mashabiki wote ambao walikuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ishu kubwa ambayo ilitokea ukiachana na hilo la Faisal Salum ni ishu ya kuumia Pacome Zouzoua, moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea pia kwenye mashindano mbalimbali ambayo Young Africans inashiriki ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya robo finali. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamwa kwa ukaribu zaidi na mashabiki wa Azam, lakini pia wa Young Africans, lakini pia timu ya Yanga. Rashid, hapa dakika ya 10 na dakika 20 Pacome Zouzoua anaonekana kwamba amepata majeraha, lakini dakika 30 moja kwa moja anashindwa kuendelea kabisa na mchezo na anaondoka.
Yeah, nafikiri ilikuwa ni moja kati ya momenti ngumu sana kwa mashabiki wa Young Africans kwa sababu Pacome ni mmoja kati ya wachezaji ambaye anazalisha matumaini makubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kukupa vitu vingi zaidi akiwa na mpira, kwenye kuifungua timu, namna ambavyo timu ikikutana nyakati ngumu anaweza pia kuscore. Unapoenda kumpoteza dakika za mwanzo kabisa, nafikiri ishara ya Pacome ya kuonekana kwamba anaugulia maumivu makali, hicho ndio kitu ambacho pengine wengi waliokuwa wanamfuatilia kupitia television waliona matumaini ya wao kuweza kufanya vizuri anaenda kufia pale. Na baadaye nafikiri mabadiliko yake alipokuja kuingia Joseph Gelde, pale ndipo ambapo uwiano haukuwepo baina ya uwezo wa Pacome na aliyekuja kuingia. Nilifikiri baada ya kutoka kwa Pacome angeingia Okra.
Yes, August.
Baada ya kuona ameingia Joseph Gede, binafsi sikuielewa ile substitution, mwalimu alikuwa anataka kuachieve nini? Kwa sababu ulikuwa unahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kudribble na ana uwezo wa kumfanya mpinzani kufanya makosa.
Tutoke kwa Gede. Gede tutamzungumza sana, bado yupo na bado kwanza ndo mchezaji mbichi. Huyu pia ni mchezaji mbichi. Umuhimu wa Pacome Zouzoua katika mchezo wa jana baada ya yeye kutoka, lakini kile ambacho Young Africans wanaenda kukiface ama wanaenda kukutana nacho katika michezo inayofuata hasa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tunaona pengo lake endapo kama hatokuwa katika utayari ama utimamu wa mwili wa kucheza katika mchezo huo.
Hatucheza.
Yanga inaenda kuathirika kwa namna gani kukosekana kwa Pacome Zouzoua katika michezo inayofuata?
Of course wataathirika pakubwa kama hata kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi. Huyu ni mchezaji ambaye nimekwambia awali ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kuifungua timu wakati kwenye nyakati ngumu zaidi. Sasa Mamelodi ni moja kati ya timu ambayo inacheza kwa timing kubwa sana. Unahitaji mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kusoma madhaifu ya mpinzani. Tumetoka hapa kuzungumza Young Africans, walimu wengi wanafahamu udhaifu wa Young Africans. Lakini namna ya kwenda kutumia hayo madhaifu huwa wanahukumiwa na quality players ambao wamekuwa nao. The same to Mamelodi. Inawezekana walimu wengi wanajua madhaifu ya Mamelodi, lakini wachezaji bora wa kwenda kuwaonyesha haya ndio madhaifu yenu ndio ambao huwa wanakosekana. Sasa kwa ubora ambao ameonyesha Pacome Zouzoua toka ameingia Young Africans, unaamini huyu ni mchezaji ambaye kama yuko fit 100% na kile ambacho huwa wanakifanya Mamelodi kwenye Champions League, ingewezekana huyu angeweza kuwaonyesha kitu Mamelodi kwamba moja kati ya shida ambazo nyinyi huwa mnazo kwenye eneo la defense, moja kati ya shida ambazo huwa mnazo kwenye defense, Pacome kama yuko fit anaweza kuwaonyesha Mamelodi.
Kama atakuwa fiti. Ni siku chini ya 10 na ngapi? 10 na leo tarehe 18.
Tarehe 18 mechi
Ni siku 12 zimesalia kwenda kwenye mchezo huo. Bado taarifa ya hali ya Pacome haijatolewa rasmi.
Of course, yeah.
Lakini nikirejea nyuma kwenye mchezo wa Young Africans dhidi
Ahli ya Belouizdad.
ya CR Belouizdad, mchezo ambao Yanga ilikata tiketi moja kwa moja kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Ule mchezo siku moja pia kabla ya kikosi cha Yanga kuondoka kuelekea Misri kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Ahly. Afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe alisema Kuelekea kwenye ule mchezo, Pacome Zouzoua alikuwa tayari ana majeraha. Yaani wakati wanafanya mazoezi ya mwisho kabla ya ule mchezo alikuwa na majeraha na akahitaji uangalizi maalum kuelekea kwenye ule mchezo, waone kama wanaweza akacheza katika mchezo huo dhidi ya CR Belouizdad, na yakafanyika yale ambayo yalifanyika na Pacome Zouzoua akaonekana kwamba anaweza akacheza kwenye ule mchezo. Lakini mchezo mwingine ambao ulifuata ulikuwa ni dhidi ya Ahly. Ulikuwa ni mchezo mkubwa pia. Tukitambua kile ambacho alikifanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa alipokuwa akicheza dhidi ya Ahly na akapata kufunga goli. Ni goli pekee ambalo Ahly wamefungwa kwenye msimu huu wa ligi ya mabingwa mpaka hivi sasa. Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao pia niliambatana na Yanga kuelekea kule Misri.
Yes.
Nilichokishuhudia hata mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo, Pacome hakutrain mazoezi ya kawaida na wachezaji wenzake. Yaani ni kama alijitenga, akiendelea kuangalia hali yake jinsi ambavyo itaendelea kuwa. Lakini alicheza katika ule mchezo. Majeraha haya ambayo wachezaji wanaweza wakayapata kuelekea kwenye mechi muhimu, timu ikaona kwamba tuna mchezaji muhimu na tunahitaji atuoneshe kitu walau hata kama ni 60% ya kile ambacho anacho kutokana na kutokuwa timamu, yanaweza pia akapelekea wachezaji kushindwa yani wanaweza wakafikia hatua kwamba mwili ukakataa na jeraha likaendelea kuwa kubwa. Kwa Michael, kitu tunachokitazama katika hili.
Moja kati ya kitu ambacho kinamfanya mchezaji kuwa na performance nzuri ni pamoja na fitness level yake. Mchezaji akiwa yuko fit, maana yake ni kwamba anaweza akaperform kwenye kiwango ambacho anasema yes ni wow performance. Mchezaji ambaye hayuko fit kwa namna yoyote, ufiti ambao tunauzungumzia hapa, tunazungumzia fitness kwenye maeneo yote ya kiuchezaji. Fitness kwenye eneo la mwili, kwa maana kama hivi ambavyo unaona Pacome amepata injury ambayo inaonekana kwenye goti, sio maana yake huyu kwenye mwili wake hayuko sawa sawa. Lakini fitness nyingine ambayo anaizungumzia ni fitness kwenye eneo la saikolojia. Akili yake pia imekaje kwenye mchezo huo. Kuna issue nyingine pia kwenye football ile ya hofu ya kimchezo. Yaani ukiwa na injury hofu inakuwa ni kubwa, kuna maeneo ambayo huwezi kufika, yaani inakuwa tu hivyo. Kwa mfano ukiwa na mchezaji ambaye let's say amewahi kuumia au akawa amevunjika au amepata injury yote kubwa,
Lucky Dube kipindi kile.
anavyorejea, unajua akili yake anaweza akawa amepona kwenye swala la yani physically amepona, lakini mentally anakuwa bado hayuko sawa sawa.
Amepona, lakini saikolojia yake bado anawaza tena mvunjiko.
Yes, anaona kama mbona hapa naweza nikavunjika tena. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo anakuwa hakupi kile ambacho unatamani kufanya. Kuna eneo ambalo anaweza kusema hapa mbona angeweza kufanya hivi, lakini hawezi kufanya kwa sababu hayuko fit kwenye maeneo yote, kwamba inawezekana mguu wake ukawa umerecover lakini akili yake haijarecover. Kwa Pacome pia ukiangalia, umesema vizuri kuhusiana na mwendelezo wa majeraha ambayo ameyapata hapo. Kuanzia kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad na dhidi ya Ahly pia, lakini pengine hata kwenye hizi mechi zingine alikuwa anacheza lakini akiwa hayupo kwenye fitness level ile ya 100%. Achilia mbali performance yake, lakini ni mchezaji ambaye unaona fitness level yake ilikuwa haipo kwenye 100%. Kwa hiyo kwake pia anaweza akarecover na akarudi kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, wakati ambao pia fitness level yake ikawa ipo kwenye kiwango kikubwa. Pengine performance wise pia ikawa inamuathiri. Anaweza akapungua pia kwenye performance ambayo anaweza akawa anaifanya. Kama alikuwa anakimbia kilomita 10, anaweza akapungua mpaka kufikia kilomita 7. Maana yake kwenye moja kati ya kitu ambacho ni muhimu kwake kinaweza pia ikawa kinakosekana na Yanga akashindwa kumfaidi kwenye ile eneo.
Mchezaji anaweza akashinikiza kwamba mimi nataka kucheza licha ya kwamba yeye ndio mwenyewe anajisikia mwilini, kwa sababu daktari akimuuliza unajisikiaje, atamwambia kwamba kwa leo mimi najisikia vizuri, naweza nikacheza. Daktari hajui chochote ambacho kina usibu mwili wake. Mchezaji anaweza akalazimisha kwamba mimi hii mechi naitaka, iwe kwamba ana jeraha akafanya kificho kwamba jeraha langu mimi linaniruhusu mimi kucheza
Yeah, inatokea mara nyingi. Kuna wachezaji ambao wanaweza akawa wanaitaka mechi. Kwa mfano mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ni mechi ambayo kwa namna yoyote kwanza ni kama story kubwa sana Afrika.
kwa sasa ya.
Yes, kwa sasa hivi.
Na ndio mchezo ambao unazungumzwa sana kuliko michezo yote robo finali zote.
Yes, na mchezo ambao unazungumzwa kuliko mechi yes za robo fainali zingine zinaonekana kama ni mechi sio za kuzungumzwa hivyo.
Yeah.
Mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns popote kwenye ulimwengu wa soka barani Afrika inatazama kama moja kati ya mechi ambayo ni heavyweight match. Pengine kila mchezaji anatamani kuwa sehemu ya huo mchezo ambao utakwenda kucheza. Kama unakumbuka vizuri, mechi ya AFL kati ya Simba na Ahly ambayo ilichezwa Benjamin Mkapa hapo, ilikuwa ni mechi ambayo Percy Tau Alicheza kwenye ile mechi akiwa amepata call up ya national team akawa amegoma kwenda kucheza. Lakini akasema mechi hii inaweza kuwa ni mechi ambayo itaangaliwa sana kuliko mechi ya alikuwa anacheza South, alikuwa anacheza na Lesotho.
Ya national team
Lesotho.
Lesotho.
Mechi ya kirafiki walikuwa wanacheza. Akasema no, mimi huko mechi siwezi kwenda kucheza, akacheza mechi ya AF. Kwa nini? Kwa sababu ile tension ya mechi jinsi ambavyo ilikuwa. Kwa kuna wakati pia mchezaji mwenyewe anaangalia kwamba hii mechi itakuwa na impact gani baada ya hapo, ukiachilia mbali matokeo ya kiwanjani, lakini kile ambacho mimi nitakionyesha pengine kinaweza kaanza kutengeneza historia nyingine mpya kwake. Kwa hiyo hata wachezaji wa Yanga pia nao ni vivyo hivyo, wanaitazama kama mechi ambayo itakuwa ya namna hiyo.
Sawa. Tukiachana na hili la Pacome Zouzoua, lakini pia jana Yao Kouassi ni miongoni mwa wachezaji pia ambao walienda nje kutokana na yale aliyomsibu ndani ya dakika zile ambazo alicheza. Alikuwepo pia mchezaji jana ambaye jana alipata majeraha. Yao Kouassi, Pacome Zouzoua na
Ya zaidi au wa Yanga nafikiri.
Zaidi alimaliza, yes, alimaliza tu mechi.
kwa upande wa Young Africans hao wawili. Lakini tunakumbuka pia Khalid Aucho na mwenyewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapitia hali hiyo ya kuwa na majeraha. Michezo hii ama kile ambacho kilijiri ni miongoni mwa yale ambayo yalimtoka kocha Miguel Gamondi kwamba wakumbuke kwamba Simba na Yanga zinawakilisha timu zinawakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Pengine hata ratiba aliyoizungumzia, mechi ambazo wamecheza ndani ya hizo siku 17, michezo mitano, ni majeraha yale aliyoyashuhudia kwenye timu yake yalisababisha pia hata mwenyewe kuona kwamba kuna kitu ambacho anaenda kukabiliana nacho tofauti na ambavyo alitegemea.
Unajua kuna kwenye hizi timu kubwa kuna muda matumaini ndio yanajenga matokeo mazuri, lakini ni ukweli usiofichika kwamba hizi timu zinakusanya wachezaji bora sana, na kitu ambacho pengine kinaleta hofu ni kuona wachezaji wengine wazuri ambao hawajapata game time. Hao ndio ambao wanatengeneza hofu kwa kocha pamoja na mashabiki. Ndio sometimes inatokea hiyo kwamba anaingia hofu kutokana na kile ambacho anakiona. Kwa kile ambacho kwenye maeneo kama mtu kama eneo la Khalid Aucho, kwa alichokifanya Sure Boy kwenye hizi mechi mbili ambazo wamemkosa Khalid Aucho.
Mechi tatu.
Mechi tatu ambazo unaona Sure Boy amefanya kitu wanda sana. Unaelewa kwamba kuna kitu ambacho amekupa yeye kwenye ustadi ambao amejaliwa na timu inakwenda. Umeelewa? Na kuna kitu ambacho anacho Aucho akiwepo, kuna kitu pia nayo timu inakwenda. Kinachotokea hapo ni ile hofu ya kuto kumuona mchezaji muda mwingi akicheza. Kwamba anaweza kuwa mchezaji mzuri lakini hajapata game time ya kucheza. Yaani leo hii unamkosa Kibabage, unamkosa Lomalisa, nafasi hii anatakiwa kacheze Faridi Musa. Usio unaelewa? Yaani unapata hii picha,
Ambayo mara kadhaa amekuwa akitumika pia katika eneo hilo.
unapata picha ya hofu ambayo atakuwa nayo Gamondi pamoja na mashabiki. Ndio kitu ambacho kinatokea kwamba eneo ambalo anacheza Yao Kouassi ni pia eneo ambalo anacheza Shomari ambaye pia naye kapata injury.
Kibwana kapata injury.
Sasa injury ya itategemeana na madaktari watasema watakaa nje watakaa nje kwa muda gani.
Nini kuhusiana na hali ya mchezaji?
Ikatokea muda ambao watatajwa na madaktari kwamba atakaa nje kipindi ambacho mechi kubwa ambayo wanaitegemea itakuwa ndani yake, nafikiri hofu inaweza kawa kubwa zaidi, hata kama una wachezaji bora ambao wanaweza kukava hiyo mechi. Manake utategemea surprise kutoka kwa wachezaji ambao utawapanga.
Yeah.
Ndio maana nakwambia matumaini huwa yanaleta matokeo bora. Manake utakaowapa nafasi tofauti na wale ambao wewe unawatumainia, manake utategemeana na surprise ambao watakupa siku hiyo, ndio utasema afadhali kumbe wameweza kunipa kitu ambacho kilikuwa bora. Lakini kwako wewe unajua kabisa matumaini yangu mimi hawakuwa hawa, matumaini yangu walikuwa watu fulani na fulani na fulani. Nafikiri hiki ambacho nakipitia Young Africans, of course, ratiba alichozungumza Gamondi ni kweli inawezekana katika hali ya kawaida ikawa sio afya, unaelewa, kwa timu ambazo zinashiriki mashindano mengi sana, ikawa sio afya, lakini ili kufix muda, kwa sababu mashindano pia yana muda, sio? Ligi kuu ina muda wake unatakiwa uishe, na hata kama uta extend kuna muda wa kuextend, sio? Manake kama utasema okay, ili tuweze kufidia Tuwape time hapa au waweze kupata maandalizi na nini na nini na nini. Ligi itakuja kuisha mwezi wa 7 labda ikitokea hivyo, au mwezi wa 6 katikati huko, unaelewa? Ligi inatakiwa ianze tena mwezi wa 8. Kwa hiyo ni yale yale ambayo unayazungumza sasa hivi kwamba muda utakuwa ni mfinyu, na huko pia kwenye muda wa maandalizi wa pre-season na pia utakuwa ni mfinyu.
Sawa.
Kwa hiyo mwalimu anatakiwa tu kukubaliana na hali. Kikubwa ni kujenga timu kwenye utimamu wa akili na utimamu wa mwili. Nafikiri hilo ndio jambo la msingi zaidi.
Sawa. Nini kifanyike Michael kwa Young Africans wakati huu anaelekea kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns? Mabadiliko yapi ambayo unashuhudia kwamba yanatakiwa kufanyika kwenye kikosi cha Young Africans kwa mchezo mkubwa ambao wacheza dhidi ya Azam? Ni mchezo ambao pia umewapatia kile ambacho wanaenda kukutana nacho, hata kama sio kwa 100%, lakini kwa takriban labda 70%, 80%, kile ambacho wanaweza kukutana nacho dhidi ya Mamelodi kimeonyeshwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nini kifanyike
Kwa Young Africans, kwa kile ambacho anaweza kukifanya kuelekea kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, nafikiri kwanza ni mechi zenye picha mbili tofauti, kwa maana ya hii ya dhidi ya Azam FC ambayo amecheza ni ya mzunguko kwenye ligi, lakini mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns ni mechi ambayo ni ya knockout na ni mechi ambayo unacheza nyumbani then utaenda kucheza kwenye uwanja wa ugenini.
na ugenini?
Hizo picha mbili tu zinakuonesha kwamba kutakuwa na utofauti pengine kwenye approach kwa jinsi ambavyo watakuwa wanacheza kwenye hizo mechi mbili ambazo ziko mbele yao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwenye kile ambacho anaweza akakifanya, nafikiri ni kuweza kujiandaa kwa ajili ya chochote ambacho kinaweza kutokea, kwa maana ya pale ambapo pia wapinzani watakuja na maswali magumu, hasa kwenye maeneo ambayo Yanga alikuwa hajazoea kuulizwa haya maswali, kuwa na majibu ya haraka kiwanjani. Unaona kwa mfano kwenye hiki ambacho kimetokea kwenye mechi ya jana, kuna maswali ambayo Azam alikuja kuwauliza Young Africans, lakini majibu yalikuwa hayapatikani kwa usahihi kwenye maeneo ya pembeni ambayo tumeyazungumzia, lakini pia pale ambapo pengine baadhi ya wachezaji wanakosekana, replacement yao inakuwa ni wachezaji wa aina gani? Kwa mfano Rashid alikuwa anagusia kuhusiana na kile ambacho kilitokea baada ya Pacome kuumia, replacement yake ni nani hasa na anaenda kukofa nini kiwanjani. Pengine vitu ambavyo mwalimu anaweza akawa ana notice na kuona kwamba yes, natakiwa kufanya hiki na hiki ili kuweza kuwa bora zaidi kiwanjani. Lakini unapocheza pia dhidi ya Mamelodi Sundowns ni timu ambayo ina quality ya wachezaji, yani quality ya wachezaji wao ni quality kubwa. Hautegemei kuona akifanya makosa yale ya kawaida, makosa madogo madogo kiwanjani. Kwa unatakiwa pia kuwa na uwezo mkubwa wa kuwalazimisha pia hata Mamelodi kufanya makosa. Unatakiwa pia kuwa na wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kuwalazimisha wachezaji wa Mamelodi kufanya makosa ili waweze kuyatumia makosa kwa ajili ya kupata matokeo ambayo ni mazuri. Sasa hawa wachezaji ambao wanaweza kulazimisha timu kama Mamelodi kwa daraja lao, kwa fomu yao kufanya makosa kiwanjani, ni wachezaji wa aina gani? Ndicho ambacho natakiwa kiandaa kwenye uwanja wa mazoezi.
Ni taarifa za wachezaji wa Young Africans kuumia, hasa wale wachezaji muhimu, tukimaanisha Lydia Ucho ambaye ana majeraha, lakini Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi, zinaweza zikawa tayari zishafika bondeni Afrika Kusini kwa Madiba, zinaweza zikawa zishafika. Kuna namna Yanga inatakiwa idara ya habari icheze na saikolojia ya Mamelodi kwa sasa kuhusiana na majeraha ya timu ambayo wachezaji hao wanayo kwa sasa hivi.
Yeah, of course unajua hata kabla hawajapata majeraha kwenye mechi ya jana, tayari idara ya habari na mashabiki wa Young Africans walishapeleka hofu kwa Mamelodi. Walivamia peji ya Mamelodi, wakazungumza sana Kiswahili mule, wakazungumza vya kutosha. Ile peke yake ni tension. Umeelewa kwamba yani nini kinaendelea? Yani mbona kama ni kitu cha kawaida. Unajua kwenye Champions League, yani Mamelodi namna ambavyo anaitazama Young Africans. Umeelewa? Ni tofauti sana na mtazamo ambao sisi tunaitazama Mamelodi kwa upande wa Young Africans. Sio kama unanielewa. Yaani Mamelodi anamuona Young Africans ni timu ambayo iko kwenye form na imepata hiyo opportunity ya kufika hapo ilipofika, lakini sio timu ambayo yeye anaweza kutumia muda mwingi kuanza kuifuatilia hii timu ni aina gani. Lakini kitu ambacho kinafanya timu nyingi kubwa za Afrika kuzifuatilia timu zetu za Tanzania ni ile tension ambayo huwa tunaichukua kwenye social medias. Tumekuwa tuna uwezo mkubwa wa kuhype mechi zetu kwenye mitandao, umeelewa?
Yaani mechi tunaanza kuicheza kwenye mitandao.
Hicho ndio kitu ambacho huwa tuna win hizi timu kubwa. Yaani hata kama walikuwa hawana habari na sisi, wanaanza Kwani kuna nini yani huko Tanzania yani wana yani imekuwaje yani? Kwani kwa nini mechi kweli eh? Sio? Kwa hiyo hiyo hofu wanavyoipokea kwenye mitandao ya kijamii ndio ambayo watakavyokuja na adabu zao hapa, pamoja na ubora wote waliokuwa nao, kwa sababu wanaamini hii mechi tukifanya makosa tukapoteza. Na tayari kulikuwa kuna maneno mengi, na bahati nzuri siku hizi social medias, maneno yanayoendea kwenye mitandao ya kijamii huwa yanafika direct kwa wachezaji, kwa makocha, na ndio maana kuna kipindi naona makocha huwa wana reply yale yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mfano hata Gamondi pia alisha kureply mambo ambayo yanaendelea kwenye yanayoendelea kwenye mitandao.
Kuhusiana na mambo ya rotation. Ungekuwa mkuu wa idara ya habari Young Africans, hawa wachezaji ambao wapo kwenye majeraha, taarifa zao ungezitoa vipi kuelekea kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Mamelodi? Wewe ungekuwa Rashidy Hamis, mkuu wa idara ya habari Young Africans, taarifa ya majeraha ya wachezaji wenye majeraha hawa watatu miongoni mwa wachezaji muhimu sana, ungeitoa vipi?
Kwanza ni kupata ukweli kutoka kwenye jopo la madaktari. Nini kinaendelea, kwamba wanaweza kupatikana au hawawezi kupatikana, si ndio?
Ndio.
Kama hawawezi kupatikana, maanake utakachokitengeneza wewe ni matumaini kwa mashabiki ambao wakiendelea kuamini kwamba hawa watakuwepo. Umeelewa?
Haya matumaini mimi nazungumzia kuharibu saikolojia ya mpinzani wako, kwa sababu ukitengeneza matumaini kwa mashabiki na mashabiki siku wasipowaona na utengeneza matumaini kwao, na maanisha saikolojia ya timu pinzani ambayo inakuja kucheza na wewe.
Si ndio maanake? Si ndio ninachokwambia? Yaani moja kati ya mara ya kwanza kati Al Ahly wamemsajili Modeste. Umeelewa? Vyombo vya habari havikummention Modeste kama mchezaji ambaye anaonekana kutofiti kwenye kikosi moja kwa moja. Lakini wakamtengeneza Modeste ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja Tanzania kucheza dhidi ya nani?
Sawa.
Kucheza dhidi ya Simba.
Sawa. Sawa.
Na kwenye ile mechi hakucheza.
Kwa leo tarehe ngapi?
Sekunde chache, Michael, wewe ungefanya nini?
Wangekutana nao uwanjani wale.
Sawa.
Wakiwa vile vile.
Nisingewaambia chochote.
Mimi naungana na wewe, ni kete muhimu sana ambayo sasa hivi Young Africans wanaweza wakaicheza kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns, wakati wakiwa na wachezaji muhimu sana ambao mpaka sasa hivi taarifa za kitabibu hazijatoka tujue kwamba watakuwa kwenye majeraha kwa siku ngapi.
Yaani wale nisingewapa taarifa yoyote sasa. Yaani wangekutana nao tu, yaani wanafika uwanjani, wanakuta Lidi.